Naam, ni habari hiyo ya kuinua vipaji vya soka. Changamoto kubwa inayoikumba Tanzania kwenye michuano ya kimataifa ikiwemo ile ya Olympic hii ni kukosekana kwa wawakilishi wenye sifa kutokana na kutokuwepo kwa maandalizi kwa timu zinazokwenda kuwakilisha kwenye michuano ya husika sambamba na kukosa vipaji vilivyowekwa kwa ajili ya michezo hiyo. Miongoni mwa michezo inayopitia changamoto hizo ni kuogelea, pamoja na licha ya jitihada za binafsi na baadhi ya asasi zinazojitokeza kuinua mchezo huo nchini. Imeelezwa bado Tanzania inaendelea kufanya vibaya kwenye michezo hiyo. Miongoni mwa miundombinu ni pamoja na kukosa mabwawa ya kuogelea. Hebu tusikilize.
Vigezo vyetu vinatakiwa viende na FINA ya mchezo. FINA ni organization ya dunia ya swimming kama FIFA mpira wa miguu. Kwa taifa itupa vigezo vyao kwamba mchezaji yoyote atakayeshinda vigezo vya FINA kama kuqualify lazima tena kwa mashindano ya Olympic. Kama hajashinda, tutachukua mchezaji ambaye ni bora kwa taifa, bora wa kike na bora wa kiume.
Kiukweli wazazi wenzangu, Watanzania wenzangu, na washaurini sana sana tuwafanye watoto wetu wawe bize, tusiwaache sana waangalie TV, kucheza cheza ovyo, hapana, tuwalete wajifunze karia nyingine.
Mzazi ambaye anataka watoto wake wakue waendelee vizuri na ambao wanataka kufanya extra curriculum activities, I think ni kitu kizuri kuwaleta sehemu kama hizi kujifunza vitu kama hivi, sio pekee yake kuogelea, hata kuna michezo mingine ambayo wanaweza wakafanya.
Kama mzazi nikaamua niendeleze kipaji kwa watoto hapa. Ningependa hii shule kwa sababu ina walimu wazuri wa kuogelea, wana ufundi na wana mapenzi na kazi yao.
Naam, na habari hiyo inahitimisha habari za hapa nyumbani. Tuelekee katika habari za